Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema nisi.
Tukisoma maandiko katika kitabu ya Marko 10 mstari wake ule wa 46. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako na Biblia? Kama uko na Biblia yako inua juu. Yako wewe mwenyewe inua juu. Si ya kuomba, yenye wewe umenunua, wewe unajua ni umegharamika. Inua juu vizuri. Simu yako inua vizuri, ni yako, inua juu. Hata kama imeisha, ni wewe umeweka ikaisha hivyo, inua tu juu. Sema hii neno ya Bwana sitalionea haya.
Sitalionea.
Sema hii neno ya Bwana itafanyika uhai ndani yangu.
Hii neno la Bwana itafanyika uhai ndani.
Sema hii neno ya Bwana kila wakati nikisoma nitaelewa.
Hii neno la Bwana kila wakati nikisoma nitaelewa.
Hii neno ya Bwana itafanyika uhai kwa marafiki zangu, kwa familia yangu na wale wote nitawahi kukutana na wao.
Hii neno la Bwana itafanyika uhai kwa marafiki zangu, familia yangu na wale wote nitaikutana na wao.
Amen. Wewe una Biblia, inua mkono juu. Kama una Biblia inua mkono juu. Inua vizuri, na kama nataka kuwapea, siinue vizuri. Sema Mwenyezi Mungu, Baba yangu, kama vile Jehova hujawahi acha siku moja nilale njaa, ninakuomba unisaidie.
Mwenyezi Mungu, Baba yangu, kama vile Jehova hujawahi acha siku moja nilale njaa, ninakuomba unisaidie.
Nisaidie ninunue Biblia yangu.
Nisaidie ninunue Biblia yangu.
Anipate mtu aseme kwa ujasiri, nisaidie ninunue Biblia yangu.
Nisaidie ninunue Biblia yangu.
Nimechoka kukaa bila Biblia na mimi ni Mkristo.
Nimechoka kukaa bila Biblia, na mimi ni Mkristo.
Amen.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Ukienda ununue Biblia leo hii wiki, kama ulikuwa umepanga kula nyama ama ulikuwa umepanga kununua ka kitu, enda uairishe hiyo ununue Biblia. Amen.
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 Kutii ni bora kuliko dhabihu. Marko 10 mstari wake wa 46 inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ningeomba huyo mgeni wetu asiondoke Asha, mwambie tu angoje neno ishe. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 49 inasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona. Amen. Kwa Kizungu inasema, and Jesus answered and said unto him, what will thou that I should do unto thee? The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Ndio maana nimeanza na kukuuliza nikufanyie nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako nikufanyie nini?
Nikufanyie nini?
Awe muulize na ujasiri, nikufanyie nini?
Nikufanyie nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo swali Mwenyezi Mungu anakuuliza siku ya leo. Siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa uko mahali hapo unashindwa utafanyaje, utakaa au utaaje kwa hii situation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo nimekuja nikufundishe siri moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako jifundishe kuwa specific.
Jifundishe kuwa specific.
Mwambie kila wakati be specific.
Kila wakati be specific.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuja kupata ni kwa nini nimesema be specific tukimalizia. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi hiyo mstari wa 16, maandiko inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu akiwa na wanafunzi wake. Wamefika mahali wakapata huyu kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu kipofu kazi yake ilikuwa ni kuomba, nisaidieni, nibaieni kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tunawajua wanakuanga kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nataka tuanzie neno yetu siku ya leo. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake akisema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Nazareti, umesikia habari ya Yesu, wewe umesikia Mungu anaweza, umesikia watu wakisema wametendewa, umeshuhudia hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe hauambiwi story yake, wewe mwenyewe ni mhusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe umeencounter huyu Mwenyezi Mungu amekutendea. Sasa huyu naye alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu wa Nazareti anapita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nataka upate kwa hiyo mstari wa 47. Yesu Mnazareti alianza kupaza sauti yake. Kwani nini hiyo anajua ya Yesu wa Nazareti inafanya apaze sauti? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu anajua ya Yesu wa Nazareti, ndio maana ameanza kupaza sauti wakati amesikia ni Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Hebu uliza mwenzako, umesikia nini juu ya Mungu?
Amen. Umesikia nini juu ya Mungu?
Kwa sababu kuna kitu umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia Mungu anatenda, ndio maana hata unakujanga maombi unamwambia Baba nitendee. Unasikia Mungu anainua watu, ndio maana unakuja kwa Mungu unamwambia Baba niinue. Unasikia Mungu ako na uwezo wa kukomboa, ndio maana ukiwa kwa maombi unamwambia Baba nikomboe. Kwa sababu gani? Umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu sasa amesikia ni Yesu Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi nirehemu, nihurumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mwana wa Daudi.
Kwa Daudi.
Aliambiwa Yesu wa Nazareti, lakini yeye anajua huyu ni mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wengi tunajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni wachache tunajua Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi tunajua Mungu anasaidia, lakini ni wachache tumeexperience Mungu akisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi tunajua Mungu anainua watu kutoka viwango, umesikia, lakini ni watu wachache sana ambao Mungu ameinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa nataka upate na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Siku ya leo nacha nikufundishe kitu inaitwa relationship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Relationship, mahusiano. Kwa sababu kama hujui vile utarelate na mimi ama hujui vile utarelate na huyo mwenzako, Bwana Yesu asifiwe, kutakuwa na limitation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sasa hivi ukienda kwa Ruto uanze kumuita councillor ama MP, kutakuwa na limitation. Ni ukweli?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Yeye ni president, lakini umemweka kiwango ya MP. Kwa sababu gani? Hauelewi ama hujui nini inaitwa viwango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio unapata huyu anasema, naye alisikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi. Kwani nini anajua about mwana wa Daudi? Na hajaambiwa about mwana wa Daudi, ameambiwa ni Yesu wa Nazareti anapita. Lakini ile sauti inatoka kwa kinywa chake Yesu asifiwe. Ni Yesu wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Ni Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
Amen.
Ndio nikuulize siku ya leo, nini inatoka kwa kinywa chako? Ukisikia Mungu ametendea mwenzako, unatoanga sauti gani? Ukisikia Mungu ameinua mtu, unatoa sauti gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama wameshuhudia hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna mmoja, acha nitumie mfano wa Mama Karambu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema mtoto wake alikuwa amepotea, lakini akarejea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alikuwa anajua Mungu wake ako na uwezo, si ni kweli?
Amen.
Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa hapo anajua kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shule yake amesema alipiga magoti akaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua kuna Mungu, ukiomba anakujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana akaenda kwa magoti. Lakini kuna mwingine ndio anajua kuna Mungu, lakini hajui Mungu ako na uwezo wa kuleta mtu amepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano nitumie mzazi. Nitumie mzazi. Mzazi akiwa kwake anaitangwa mama. Ni ukweli?
Mhm.
Lakini mtoto wake anamuitanga mama. Mzee anamuitanga mke wake. Marafiki wanamuitanga ita jina yake ama wanamuita wewe ni rafiki, si ni kweli?
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Ama kuna rafiki yako anaweza kuita mama yake. Anaweza kuambia wewe ni mama yangu, rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mzee atakuita my husband ama my wife. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbuka ni wewe tu, ni wewe mtu mmoja. Mtoto wako atakuita mama, lakini ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kuna huyu rafiki yako atakuita jina yako Sami, lakini wewe ni mtu mmoja, lakini umekuwa identified kwa njia tatu. Ndio maana utapata mtu hapa church, Bwana Yesu asifiwe, akiwa kanisani ninamuita Asha, akitoka nje akienda kwa biashara ataitwa mfanyi biashara, akifika kwake kwa nyumba ataitwa mzee, lakini ni mtu mmoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipeane mfano na mwanafunzi, akiwa shule ni mwanafunzi, akifika kwa nyumba ni mtoto wa mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hapa sasa maandiko inasema, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareth, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ndio maana nikawaambia tuseme mfano mtoto aite mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akiwa anajua mama yake ako na uwezo, Bwana Yesu asifiwe, atamwambia mama, nisaidie kitu fulani. Ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama huyo mtoto ajui that mama yake ako na uwezo, ataomba mama yake?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tulisome haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni the same sasa na huyu mtu Bartimaeus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio Yesu wa Nazareti unirehemu. Anaelewa kuna kitu anajua about Yesu mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna kitu anajua about huyu anaitwa Yesu mwana wa Daudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukishika hii ukielewa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikupe mfano ingine hapa kanisani. Ukikuja hapa kuna njia tatu unaweza relate nazo, ama acha nipeane zote tano unaweza relate nazo na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwanza unaweza relate na mimi kama pastor wako. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Kuna mwingine atarelate na mimi kama mimi baba yake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine atarelate na mimi kulingana na ile calling nimeitwa, my office.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ushike hao watu wote tuna relate, but we are relating different. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu ana relate na mimi kama pastor, na kuna huyu ana relate na mimi kama baba yake wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna huyu mwingine ananichukua kulingana na ile ofisi nimeitwa, na kuna huyu mwingine sasa ananijua jumla vile tunakaania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye sasa achukui ama anitazami na mtazamo wa pastor, ananitazama na mtazamo wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananitazama na mtazamo wa brother yake kwa imani ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu wote ni tofauti. Ni tofauti. Kwa sababu gani? Huyu wa kwanza ana relate, hata maongeo yake akiongea, ataongea ni kama anaongelesha pastor. Ni ukweli?
Mhm.
Kuna huyu mwingine ana relate na mimi kama mtoto wangu wa kiroho, atarelate na mimi kama mtu ana relate na baba yake. Ndio utapata huyu ana relate na pastor, kuna vitu hawezi ambia pastor, lakini huyu mwenye ana relate na pastor kama baba yake atafunguka. Kwa sababu gani? Ya kitu inaitwa relationship. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Now this is the same thing here. Huyu wanasema ni Yesu na Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bartimaeus anajua huyu Yesu wa Nazareti, huyu wanaita Yesu wa Nazareti ni mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Anajua aje? Kwa sababu alikuwa wakati wa sheria, anaelewa ya kwamba kulikuwa kumeandikiwa that kuna mwokozi atakuja kutoka kwa uzao wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio hapa amesikia Yesu Nazareti anakuja, na yeye akiwa na ile ufunuo that kuna mtoto mwana wa Daudi atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Akajua automatically huyu ni Yesu wa Nazareti, lakini huyu ndiye mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kitu. Vile utarelate ina determine kile utafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, ukikuja pale ukiwa mtoto, vile nitarelate na wewe, sitarelate the same na mtu anaita my brother. Ni ukweli?
Mhm.
Ni ukweli?
Mhm.
Hata maongeleshano peke yake, hata ile picha yenye nitakuwa nayo kwa akili tukiongea, namuongelesha kama brother, simuongeleshi kama mtoto wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ukishika hii utaweza kuelewa kila wakati ukiongeleshwa, huyu mtu anakuongelesha akiwa amesimama kwa ofisi gani ama akiwa amesimama kiwango gani. Kwa sababu utapatana na mtu akwambie fanya hivi na hivi na hivi, lakini wewe upuuze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hujui huyo mtu kwa kiwango moja ama ingine, ungemtii, ungeenda on the next level. Relationship. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Ndio unaona sasa na kusema mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Amen.
Kwa sababu gani? Alijua mwana wa Daudi akikuja ako na uwezo wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema, anasikia Yesu, anajua huyu ni mwana wa Daudi, anamwambia naomba unirehemu. Hiyo mstari inafuata inasema, na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikwambie, kwa hii maisha, ukijua ukweli, ukijua kurelate na Mwenyezi Mungu, ukijua kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, ukijua, Bwana Yesu asifiwe, kufanya mahusiano na Mwenyezi Mungu, lazima utapigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utapigwa. Na utapigwa na wale wako karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, huyu ni kipofu. Ndio uone hata hawa watu hawana hata ile roho ya huruma. Waone huyu ni kipofu, lakini wanamwambia we nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile leo kiongozi akikuja pale, kuna watu hapa mko na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikuja pale utaambia wale hawana uwezo, ah, wewe toka toka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ah, wewe una kakitu, wewe toka.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio hawa, aina yao ndio hawa, hawajaanza leo, walianza wakati wa maandiko, walikuweko tangia kitambo. So ukiona mtu unajua tu ni mbegu imeanza kuchipuka ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wakamkemea, hata si kumnyamazisha, ni kumkemea. We nyamaza, unasumbua Mwokozi. We unasumbua Yesu. We ni kipofu, huoni, we hata kusumbua Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inanifurahisha, lakini alizidi kupaza sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ya leo nimekuja nikwambie, haijalishi changamoto unapitia, haijalishi chenye watu wamesema, zidi kupaza sauti yako kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama wamekuambia we nyamaza, hata kama wamekuambia itawezekana, leo nimekuja nikwambie, we zidi kuitana kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama wamekuambia siku mingi, umeomba, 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 we usikufe moyo, zidi kuomba, paza sauti yako zaidi, zidi kuitana kwa Jehova. Maana kwa nini? Wewe unajua mbona unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anainua sauti yake kwa sababu anajua yeye anahitaji msaada au hawahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua ni msaada wake. Ndio maana ukielewa hii safari ni individual. Hata watu wakikuongea, hata wakisema maneno yako, utafunga masikio yako na utatazama mbele. Kwa sababu gani? Unajua ni mwana wa Daudi unaongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akaanza kuinua sauti yake, Bartimaeus anyamazi. Usinyamazishwe, usinyamazishwe. Watajaribu, watakuja na wakwambie iwezekani, wakwambie kutoka Monday to Monday kwa kanisani unaomba, unaomba nini? Choka. Usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke. Ambia mwenzako usichoke.
Sichoke.
Paza sauti kabisa, inua juu. Maandiko inasema lakini alizidi kupaza sauti. Lakini kwa Kiswahili sasa, lakini despite ya kukemewa, still anapata energy ya kuinua sauti. Wengine leo ukianza kusengenywa unakuja unasema, pastor, nasikia kama naisha, wananiongea huko nje. Lakini ona mtu anajielewa, mtu anajua nini anataka, anasema ndio, semeni kile mtasema, hata kama siwaoni nyinyi mnaongea, hata kama wanaongea nyuma yako, hata kama wanaongea wakiwa kwa nyumba zao. Nimekuja nikuambie hivi, wewe usisikize kitu watu wanasema. Weka imani kwake Mwenyezi Mungu, weka imani kwake Jehova. Tazama mbele, zidi kuomba, zidi kulitia jina lake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wakati utafika asikie sauti. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuambia wewe huwezi okoka, wewe achana na hiyo, achana na maneno yao. Wamekuambia kwenu hakuna mwingine ashaiendelea, wachana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema kwenu hakuna mwenye ashaitumiwa, wachana na hiyo maneno. Wewe zidi kumwambia Baba, Jehova nitumie zaidi, Jehova wacha roho anichukie zaidi, kwa sababu unajua ya kwamba ni Yesu mwana wa Daudi unaomba, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anainua sauti. Hata wewe inua sauti yako leo. Inua sauti leo.
Ndio.
Nakumbuka wakati vita ilikuwa imeinuka hapa kanisani ya sauti, eti tunapiga kelele. Nakumbuka hiyo ndio wakati tuliongeza hata maombi zaidi sasa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hata ndio wakati sasa nilianza kuweka sauti juu.
Amen.
Kwa sababu gani? Sasa ni mimi najua chenye nafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako ndio unajua shida yako.
Ni wewe unajua shida yako.
Sisi hatujui, wewe unajua shida yako. Wakati unapiga hiyo magoti, hata wakikuja wakwambie hujui kuomba, wewe waambie sawa, ninajua ni nani ninamuomba. Kwa sababu asikizi maneno, anasikiza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno unaweza shindwa kushikanisha maneno mbili ya Kiswahili, it makes sense. Lakini baba akitazama moyo, anaona hii moyo unasema thank you Jesus, kwa sababu atazami maneno, anatazama moyo wako mpendwa. Ndio maana siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi unaona wokovu ikiwa aje, nimekuja nikwambie hivi, zidi kushikilia wokovu wako, zidi kulitia jina lake Mwenyezi Mungu, zidi kuamini kwake Mwenyezi Mungu, hata kama unaona hali ikiwa aje, keep your faith to God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Yesu akasimama akasema. Nini imefanya asimame? Sauti.
Sauti, kilio yako, kunyenyekea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itafanya Baba akusikize. Hiyo ndio itafanya mbingu ikusikize. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Yesu akasimama akasema, muiteni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini imefanya Yesu asimame?
Sauti.
Sauti. Lakini kama alinyamazishwa, angesikia sauti huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kama alinyamazishwa na akanyamaza, hiyo sauti ingemfikia Yesu Kristo. Lakini the more walikuwa wanamwambia we nyamaza, wakiongezeka watatu wanasema nyamaza, na yeye anaongeza sauti yake volume 2. Akiambiwa na watano nyamaza, anaongeza sauti yake kwenda juu. Kwa sababu gani? Alijua ya kwamba ni mwana wa Daudi, na alikuwa anaelewa that mwana wa Daudi alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Wewe unajua Mungu ako na uwezo wa kufanya nini na nini? Hiyo unajua ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Alisikia ni Yesu wa Nazareti anapita, akajua huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sikia pastor anapita kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe useme ni pastor, lakini kuna mwingine atasikia pastor anapita, ajue nabii anapita kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni kuelewa, ni mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yule anaelewa ni nabii, akifika lazima ataachilia neno ya kiunabii. Lakini yule ni pastor, akifika atafanya kama pastor. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ako na ufunuo na anajua zaidi, ndio sikatai huyu ni pastor, lakini ako na unabii ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ambaye anaelewa ndio ni Yesu wa Nazareti, lakini ni mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anajua huyu Yesu wa Nazareti, huyu Yesu wa Nazareti ako na uwezo wa kutuhurumia. Huyu Yesu ndiye tuliahidiwa kwake tutaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anapasa sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unasemanga Jehova ndiye, ama unasema Yesu your provider, si ndio? Unasema Yesu your provider. Wakati unasemanga hivyo ukweli huo unaamini can provide anything, ama ni kusema tu? Kwa sababu kuna wale wanasema yes my provider, yes my provider, lakini hata ukimwambia amini kwa hiyo situation, anamwambia hapa sasa na provide. Wewe unaona Mungu anaweza provide sana kitu kama hii, ndivyo anakuuliza. Anakuuliza unaona Mungu ata provide hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anasema yes is provider. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukishika hii, kama unajua that is your provider, ukiwa unajua he is your provider, ukiwa kwa hiyo hali hata kama umekosa kitu, unamwambia Baba, ninajua hapa ni wewe una provide. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unajua na unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Huyu anajua huyu ni nani, huyu si mtu hivi hivi, na ni kipofu na hajamuona. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunataka tukianza kuona hivi tunasema na hii ndio Mungu anataka kunibariki nayo, na hivi ndivyo Mungu anataka nifanye. Tunangojea tuone. Bartimayo hakuwa anaona, ni faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo hakuwa anajua hata huyu Yesu ni mrefu, ni mkonde, ni mnono, hakuwa anajua. Lakini aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareth anapita, Bwana Yesu asifiwe, alianza kuinua sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unirehemu, kwa sababu anajua huyu amebeba rehema. Wewe Mungu wako unajua amebeba nini? Huyo Mungu unaamini, huyo Mungu unasema unamjua, unajua amebeba nini? Kwa sababu kama hujui amebeba nini, ndio maana utapata ukitafuta miungu na uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio utapata unatafuta miungu na uko na Mungu. Kwa sababu gani? Kenye unafikiria miungu itaweza, kuna mwenye anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utapata kuna watu wako kanisani leo wanaomba Mungu, lakini akiibiwa atakwambia naenda kwa mchawi. Wako church leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaibiwa, anakuambia ako mlalamani sana nako, nakapeleka kwa mchawi. Nako church. Anasema mambo mengine Mungu haingiliangi kama hii.
Na anamwita Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana siku ya leo nataka utoe imani yako kwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa imani kwa watu wa familia. Toa imani kwa huyu ndugu yako, huyu anakusaidiaga. Toa imani kabisa, ondoa kwake, toa kabisa. Weka imani yako kwa Jehova. Weka imani kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Believe in God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimaeus anasema ni rehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, wale walikuongea, wale walitumika kukuvunja moyo, hao ndio Jehova atatumia kukujenga tena. Hao walikuvunja wakakwambia haiwezekani, hao ndio Jehova atatumia tena kukuambia ya kwamba inawezekana. Wale walikuwa wanamwambia Bartimaeus nyamaza, wale ndio Yesu aliowatumia, akawaambia enda mumuite tena. Ndio maana natangaza kwa jina la Yesu Kristo, wale walikuvunja moyo, wale waliongea mabaya juu yako, wale walikusengenya kwa jina la Yesu, wale walisema msonge mbele, wale waliongea familia yako, hao ndio Jehova atatumia tena kukuambia kuja, Jehova anakuita. Hao ndio atatumia kuwakuta wakuambie Mungu anakuita tena. Hao walikudharau ndio Jehova atatumia awaonyeshe wakati anakubariki. Wale Bartimaeus walikuwa wanamwambia nyamaza, the same people. Bwana Yesu asifiwe. Hao tu ndio Mungu anatumia, mwiteni, na wanamuita. Maandiko inasema Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio walikuwa wanamwambia nyamaza, lakini saa hii ndio wanamwambia jipe moyo. Wale walikuvunja moyo, hao ndio watakuja waanze kutia nguvu tena. Wale walikuambia haiwezekani, hao ndio Jehova atatumia wakuja wakuambia inawezekana. Wale walikuambia hakuna mahali unaenda, hao ndio Jehova atatumia wakuja wakuambie Mungu amenionyesha ukiwa mtu wa maana, Mungu amenionyesha ukienda mbali, Mungu amenionyesha kazi yako ikifanikiwa. Wale walikudharau, wale hao ndio Jehova atatumia siku ya leo. Ninatangaza kwa maisha yenu, ninatangaza kwa biashara zenu, ninatangaza kwa familia zenu. Wale waliwadharau na wakawacheka, wale waliwatukana na wakanena maneno chafu, natangaza kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza Baba akawatumie, wakuite tena wakuambie umebarikiwa, wakuite tena wakuambie unaenda mbali, wakuite tena wakuambie tumeona Mungu wako, wakuite tena wakuambie wewe ni mtu wa maana. Maana sio wewe wanaona sasa, wanaona Bwana wa mabwana. Jehova ndiye ametumana, Mungu ndiye ametumana. Ndio maana siku ya leo kwa mamlaka ya Yesu Kristo ninatumana kwa familia zenu, ninatumana kwa biashara zenu, ninatumana kwa maisha yenu ya kiroho. Wale walidharau, Baba waguse siku ya leo, waanzie tena kuwatafuta wale walidharau hii kanisa, Baba waguse tena. Wale walidharau hii madhabahu, Baba waguse tena, wakuje waseme tumeona Mungu mahali pale, wakuje waseme tumeona Jehova mahali pale. Ndio maana ninatangaza maadui wa familia yetu, wale walisema hiyo familia itaendelea, leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, familia zenu zitaendelea, ushindi wa Bwana utaendelea, baraka za Jehova zitaonekana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine wale walikuambia awe nyamaza, awe huwezi ukasaidika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walikuambia awe toka hapa, Mungu hawezi akakutumia. Wale walikuambia sasa na ukiomba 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 nini, hao ndio watakuja wakuambie, na tumeona maombi yako inafanya kazi, tunaomba utusaidie na maombi. Wale walikuambia iwezekani, the same people, the same people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao hao ndio Mungu atatumia.
Amen.
Angalia kwa hii sako haijaachana mahali Daudi anasema nihurumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha wale tu walikuwa hapo hivyo wakimwambia we nyamaza, wacha kusumbua Yesu. Hao tu wakiwa tu hapo hapo tu ndio wanamwambia jipe moyo, Inuka, anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ya leo ninatangaza wale wote walikudharau, hao ndio watatumika kufikisha kwa hatima yako. Hao ndio watatumika kukufikisha mahali Mungu amekusudia. Wale walikudharau na wakazungumza mambo mabaya, hao ndio watatumika na Mwenyezi Mungu kukufikishia baraka yako. Hao ndio watatumiwa na Jehova kufikisha kile Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasimama akamwambia, mwiteni. Bwana Yesu asifiwe. Apart from kukuita, kuna kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kuna kukutia nguvu. Apart from kuitwa, kuna kukutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema inuka, anakuita. Na ndio walikuwa wanamwambia nyamaza. Ndio walikuwa wanamwambia nyamaza. Lakini sasa ndio wanamwambia jipe moyo. Praise the Lord. Ndio ukishika hii, ukielewa hii, hautang'ang'ana na maadui. Utapiga magoti mwambie Baba, hawa maadui wache watumie kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Bartimayo anamwambia nyamaza, anainua sauti anasema, Baba, mwana wa Yesu, mwana wa Daudi nihurumie. Wakimwambia nyamaza, anaendelea kupaza sauti yake kama vile tu amekuambia, na wewe ukazidi kuomba bado, ukazidi kumtafuta Mwenyezi Mungu, hata kama wanakuongea, hata kama hali bado ni mbaya, bado ukazidi kulitia jina la Bwana, bado ukazidi kusimama na Mwenyezi Mungu. Hata wakati uliona mambo inaenda kuharibika, ukasimama ukasema, Jehova, I still believe in you. Wewe ndio nimekuja nikuongeleshe siku ya leo. Nimekuja nikuambie hivi, Baba ametumana kwako siku ya leo. Mwenyezi Mungu ametumana kwako siku ya leo. Jehova amesikia kilio chako siku ya leo. Mungu amesikia kilio chako siku ya leo. Na akiwa Baba katika kiti cha enzi ametumana siku ya leo nikuje niwaulize, unataka akufanyie nini? Lako tu sema kile unataka Baba akufanyie. Na akiwa Mungu aliye juu mbinguni atakutendea, maana ni yeye amesema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini neno ya Mungu? Yeye ndiye anasema unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo nataka tuinue imani yetu. Ambia mwenzako inue imani leo.
Inua imani leo.
Hiyo kitu taja kwa Jehova siku ya leo. Mwambie Baba, nahitaji shamba tano, nahitaji hii, nahitaji kukujua, nahitaji baraka zako, be specific. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasimama. Kuna kitu itafanya Yesu asimame. Kuna kitu itafanya Yesu asimame, sio kitu kingine, it's faith.
Sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio ilifanya wakati Stephen anapigwa na mawe, wakati Stephen anauliwa kwa sababu ya imani yake, bado anasema natazama, naona mwana wa Mungu amesimama. It is only faith that can make Jesus to stand up. Ndio maana natangaza kwa jina la Yesu Kristo, yule atakayemwamini kwa Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo Bwana atasimama kwa maisha yake, Baba ataonekana kwa maisha yake. Yule atakayemwamini Mwenyezi Mungu, Yesu atadhihirika kwa maisha yake, maana alimuita Bartimayo akamwambia njoo. Ndio maana natangaza kwa maisha yenu, kama vile ameitana kwa maisha yenu siku ya leo, ninatangaza ushindi wake ukaonekane, ninatangaza baraka zake zikaonekane, ninatangaza kibali chake kikaonekane, ninatangaza ushindi wake ukaonekane, ninatangaza kupiganiwa na mbingu ikadhihirike, ninatangaza kibali cha Bwana kikaonekane.
Amen. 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 Amen.
Oh, rasataya mekira basika.
Yes.
Aishi unapata hii.
Ndio.
It is life. Ambia mwenzako ni uzima.
Ni uzima.
The word of God is life.
The word of God is life.
I wish ungeishika, ungekubali izaliwe ndani yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Bartimaeus kipofu sasa anaitwa na mponyaji. Kipofu anaitwa na mwana wa Daudi. Kipofu yule Mungu ameita, yule Mungu huyo kipofu amelilia, ndiye amemuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yule Mungu unamuomba kama ni Mungu ako uhai, na huyo Mungu ndiye ameniita. Leo natangaza kilio chako, hiyo sauti umepasa siku mingi mbinguni.
Ndio, yes.
Natangaza siku ya leo Baba na kujibu. Natangaza msaada wako siku ya leo.
Amen.
Natangaza msaada Wako siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki kujua kama umeishi kutiwa nguvu kwa kanisa, kama umepitia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni uinue imani yako itoke kutoka kutiwa nguvu ikuwe uhai.
Amen.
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 Ni wewe uinue imani yako ifanyike uhai ndani yako. Praise the Lord. Maandiko inanifurahisha.
Amen.
Yesu akasimama. Mwana wa Daudi kusimama. Wewe unafanya Ruto anasimama akiwa kwa msafara. Ati hebu ito huyo ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's not an easy thing. Sio kitu rahisi. Wewe unaweza ona ni rahisi, lakini kufanya mwana wa Daudi asimame kwa sababu kuna kitu alisikia. Alisikia sauti. Na hii sauti ilikuwa inajua nani inaita. Bwana Yesu asifiwe. Hii sauti ilikuja kwa masikio ya Yesu ikisema mwana wa Daudi. Yesu akajua kuna mtu ananijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mnaweza kuwa hapa kanisani lakini ni mtu mmoja anajua Mungu ako uhai. Bwana Yesu asifiwe. I'm sorry to say so, but it is so. Watu wako church leo imejaa, imefurika, lakini hata ukitafuta hakuna mwenye anajua the true living God. Njoo result never lie. Kama wanajua the true living God, result never lie. They speak. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Asi Yesu akasimama akasema mwiteni. Hata hiyo peke yake inatosha kupea Bartimaeus faith. Saa hii si unaona hivi aliko.
Mm-hmm.
Ukisikia unapigiwa na MC, usikie unaitwa na MCA. Si already kuna kafurahi inakujanga juu ni MCA. Sasa imagine the son of the living God ndiye anakuambia mwite. Ndio maana natangaza hivi kwa jina la Yesu Kristo, wale wote watakamwamini kwa Mwenyezi Mungu na hii wiki awaite kwa jina la Yesu Kristo, na awaite kwa kazi yake, na awaite kwa utajiri wake, na awaite kwa huduma kwa jina la Yesu Kristo, na awaite kumtumikia kwa jina la Yesu Kristo, na awaite kuonekana nguvu zake zionekane kuwapitia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Napenda hii maana, yani the same people, maadui wanakuambia wewe nyamaza, ndio anatumia. Si alikuwa na uwezo wa kumwambia kuja? Si alikuwa na hiyo uwezo? Si hata alikuwa na uwezo wa kurudi pale alikuwa? Juu ni mwana wa Mungu, lakini anatumia maadui. Maadui. Ndio maana ukishika hii, kilio yako ikifikia Mwenyezi Mungu, maombi yako ikifikia Jehova, he will turn around.
Amen.
Ata turn things around for you.
Amen.
Ata turn things around for you.
Amen.
Your enemies will become your friend. Your enemies will become your destiny connectors.
Amen.
Your enemies will be your redeemers in one way or the other.
Amen.
Your enemies will hold your hand in one way or the other.
Amen.
I decree and declare in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Hiyo mstari ingine inasema akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Huyu ni kipofu lakini anaruka, anatupa vazi lake, anamwendea Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Amejua siku yake imefika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukijua hii hautawahi tumia opportunity vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni opportunity imepatikana huyu Bartimaeus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini it requires more wisdom. Ile pain ya hiyo situation umekaa ndio itakuprovoke. Yaani umekaa umechoka, umesikia uchungu. Hiyo uchungu ndio itakusababisha Yesu akiitana utaruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, ndio inakuanga hivi wakati watu wako na mashinda changamoto, pastor akisema nani watakuja maombi, watu ndio hutokea kwa sababu ya changamoto. Hiyo inakuambia nini? Kila hali inakuanga na force. Kila hali hukuwa na msukumo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Ndio unaona shida inakuanga na msukumo mkubwa kuliko furaha. Watu wameokoka. Mtu ameokoka akiwa na shida atafunga hata mwezi. Acha abarikiwe. Ai, atasahau hata fasting ni nini. Atakuuliza eti fasting, what is that?
Na ni eti amebarikiwa sasa hiyo. Lakini wakati hapo amebarikiwa alikuwa anamwambia hii wiki tuende mfungo ya mwezi mmoja, anamwambia sawa twende. Lakini akibarikiwa anasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa tazama, anatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Kipofu anaruka. Ushaiona kipofu anaruka?
Hapana.
Ushaiona kipofu anaruka?
Hapana.
Lakini huyu aliruka. Kipofu anaruka, haogopi hata kuanguka. Hata mahali hapo anajua ni wapi, lakini anaruka.
Hapana.
Ndio maana ukishika hiyo utaangalia situation yenye uko, hautaangalia mahali uko, hautasema eti tuko Githongo eti kanisa asisongangi. Wachana na mambo ya watu kusema. Kuna mmoja anaitwa Jehova Bwana wa mabwana. Huyo ndiye alimtazama akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Siku ya leo kuna huyo Mungu ambaye unamjua. Huyo ndiye anakuuliza unataka nikufanyie nini? Praise the Lord. Akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Hakuendea marafiki. Hata hakuendea wale walikuwa wanamtia moyo. Ndio ukishika hii, kuna wakati wa marafiki zako. Kuna wakati maadui wamewekwa tu hapo wa kujaribu, ukianguka ukae hapo. Ukishinda uende elevated na utaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa na kina Farao, si ndio? Misri, lakini waliwapea pressure. Lakini walipoondoka hawakuwahi waona tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukishika hii, ukielewa hii, ukijua that you are relating to the maker, you are relating with the Father, you are relating with the creator of the universe. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na wasiwasi, utazidi kuitana, maana unajua amesema wakati wenye haki watapiga magoti na waitane, nikiwa Jehova nitaponya nchi yao, nikiwa Mungu nitaponya familia zao. Ndio maana ukishika hii, ukienda kwa miguu zako, unajua he will answer you.
Amen.
Sio sababu ingine, you know whom you worship. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni nani, unaelewa ni nani, unaelewa uwezo wake. Sasa nikiomba sami 1000 ndani yangu ninaamini ako na uwezo. Ndio maana nimemuomba.
Umemwomba.
Kama hakuwa na uwezo ningemuomba chini ya 1000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimejua ako na uwezo. Ndio maana ukijua Mungu ako na uwezo, hiyo hali yako utamuomba Mungu. Lakini kama unaona ni marafiki, utaomba marafiki. Lakini nimekuja nikwambie hivi, marafiki watakuacha. Baba yako atakuacha. Hata mama yako mzazi, Isaia anasema hata mama mzazi usahau mtoto wake, lakini baba hawezi sahau walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukishika hii utajua hakuna siku baba atakuachanisha, maana wewe ni mtoto wake kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Akainuka akaruka akamwendea Yesu Kristo. Ndio maana siku ya leo nataka uinuke uende kwa Baba umwambie Jehova, nimekuja mahali hapa Bwana wa mabwana, nataka unitendee hili jambo, nataka unifanyie hili jambo. Sio sababu ya kitu kingine, because you know you're your father. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Hapo ndio somo ilikuwa imetoka. Sasa umeshika ni wapi ilikuwa imetoka nifike hapo? Umeshika? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Kipofu akamwambia, hakuongea mingi, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Period. Be specific. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be specific. Ndio maana niliwaambia tukimalizia utaelewa ni wapi you have to be specific. Ama wakati nilisema be specific. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa Bartimaeus kipofu si ako na shida. Kipofu anakuanga na mahali ya kukaa.
Hapana.
Hata kama ako nayo si kwa kupewa ama maybe hata anakaa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu anakuanga na nguo wengi.
Hapana.
Mbona kama wanakuanga nazo, mbona wanavaanga zile nguo miaka karibu miaka 2? Unampata na hiyo nguo tu imeraruka. Lakini nashukuru Jehova. Huyu hakuangalia shida. Aliangalia kile ni muhimu hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua nikipata macho nitatafuta nguo. Alijua nikipata macho nitatafuta chakula.
Alijua akipata macho hatakaa pale kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hata wewe kuna vitu unahitaji kujua. Ukijua hizo vitu utategemea watu tena. Ndio maana ukijua kujiponya ama kujitangazia healing, hautakuja hapa nikuombee. Hautakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama kuna access unajua ya kiroho, au kujangi kwa madhabahu nikuombee. Kwa sababu gani? Unajua the way. Unajua utaenda upige magoti, you know the protocol. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda huyu jamaa alikuwa specific. Hakuongea mingi. Hakusema hata niko na njaa. Alisema nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siku ya leo nataka utaje hilo hitaji lako. Hiyo shida yako nataka uitaje mbele uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mwambie Baba, umeniuliza nataka nikufanyie nini? Nataka unisimamishie ndoa yangu. Nataka unisimamishie familia yangu. Nataka unisimamishie biashara yangu. Nataka usimamishe maisha yangu ya kiroho. Nataka unisimamishe kwa imani. Be specific. Bwana Yesu asifiwe. Be specific. Maandiko inasema Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule, yani hata Yesu, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Unataka nikufanyie nini? Hata wakati nimesema unataka nikufanyie nini, najua kuna wale wameanza kuulizana kwani yeye ni Mungu? Kuna wale kwa akili imeanza kuuliza kwani yeye ni Mungu? Anataka kutufanyia nini? Kwani ako na kila kitu? Najua kuna wale akili imefikiria hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua, ukielewa, Bwana Yesu asifiwe, utamwambia nataka kuona. Utamwambia mateso ya familia imenichokesha. Utamwambia Baba, nimechoka kuona hii hali mimi. Kwa sababu gani? Amekuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema 52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imeku. Mara akapata, akamfuata njiani. Nini imemponya? Faith. With the faith you will silence the voice of your enemy. With the faith you will silence all other voices. Bwana Yesu asifiwe. With the faith this man silenced the voice ya crowd. Ilikuwa ni faith, kwa sababu alikuwa anajua leo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njia. Ndio maana nawaambianga siombangi wa kesho, mimi naombanga wa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hajakutendea jiulize mbona hajakutendea. Alitendea huyu juu ya imani. It is faith. Ndio maana kila wakati ukiona mtu hajatendewa, shida iko upande wake. Ni imani hana kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. It is faith. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo shida yako ni imani imepotea tu, imagine. Imani tu. Unaona hiyo hali imekuweka kwa kona. Hiyo imekusukuma hata unashindwa ufanye nini, unataka kupigia watu wa kwenu wote. Imagine the faith you are lacking. It is faith. It is faith. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, Yesu akamwambia, enda zako, imani yako imekuponya. Sio imani ya Yesu ilimponya. Kuna vitu zingine it will depend with my faith hapa kwa madhabahu, na kuna ingine it is you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukielewa hii pia utajua kuna unabii unahitaji uparticipate, na kuna unabii upende usipende itatimia hata usipoparticipate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Kwa sababu it is faith.
Amen.
Kitu ni imani. Kitu ni imani. Kitu ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ukiwa na imani. Huyu mtu alikuwa specific, alikuwa na ombi moja, nataka kuona. Ndio maana ukiwa na imani na ukiwa na ombi moja, ukipiga magoti yako utainuka na jibu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na imani na ukiwa na ombi specific, ukipiga magoti utarudi na jibu. Shida yetu ni nini? Mtu anaingia maombi, Amepanga line ya maombi kama 20 ama hata 5. Akiingia kwa maombi, yeye ako kuomba kuomba kuomba. Akimaliza ombi moja hataki kusikiza kama kuna feedback hiyo ombi. Anarukia ombi nyingine, anarukia ombi nyingine, anarukia ombi nyingine. Unapata amesikia jibu ya ombi moja ya mwisho. Anasema hizo zingine Mungu hajajibu. Si eti Mungu hajajibu, haujampea time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie nini?
Wewe muulize na ujasiri, unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie nini?
Mwambie usinione hivi hivi.
Usinione hivi hivi.
Mimi ndio nimebeba sauti yako leo.
Ndio nimebeba sauti yako.
Sema kile unataka tu.
Sema kile unataka tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kuna hii wiki mahali hapa watendakazi Mungu alisema waseme kile wanataka tu. Kama iko watendakazi, I think ni itasema kama si itasema ni watendakazi ama wale wanakujanga maombi. Walikuwa wamekuja hiyo wiki maombi. Nikawaambia kama sijui kama ni maombi ama ni nini. Nikawaambia sema kile unataka tu, mko mmesimama huko. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walitaja, si ni kweli? Si shuhuda zilikuja hiyo saa ilifuata. It is faith. Bwana Yesu asifiwe. It is faith. Na kuna kuelewa wakati baba yako ndiye ameongea. Kuna wakati wa kushika sauti ya baba yako. Ujue ni baba ameongea. Na ujue hii ni mwili yangu inaongea saa hii. Na ujue hii ni shetani inaongea. Kuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Nikimalizia na mstari moja ya mwisho, tukimbie katika kitabu ya Isaia 43 mstari wa kwanza. Isaia 43 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisome mstari wake wa pili. Acha tu nianzie ya kwanza ndio ushike. Lakini sasa Bwana aliyekuluku, Yakobo, yeye alikuumba, he Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita na jina lako, wewe u wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni prophetic. Hii sielezei, hii nasoma nimalize, tumalize. It is upon you. Bwana Yesu asifiwe. Nasema lakini sasa Bwana aliyeukulu, he Yakobo, yeye aliyekuumba, he Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa. Si eti nimekukomboa. Nimekuita. Si ni saa hii. Si nitakuita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina lako wewe u wangu.
Amen.
Alafu anasema upitapo katikati maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuteketea, wala wali wa moto hautakuunguza. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kush na Sheba kwa ajili yako. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale umekaa kwa kanisa unaelewa what is prophecy, utaenda kutafakari hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na kuna wale wakikubali itafanyika uhai tu saa hii kwao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia neno la Mwenyezi Mungu. Baba yako amekuongelesha. Amen.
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 Umesikia kile alikuwa anaongea na wewe. Wewe ndio unajua kile umeelewa. Ben hajaelewa the same na George. Huyu ameelewa kitu yake kulingana na kuelewa kwake. Huyu ameelewa kulingana na ile hali yako. Kila mtu huelewa kulingana na kile Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Inua tu mikono yako juu. Funga macho yako.